Karibu sana kwenye chaneli yetu ya Deep Zone Media, kisiwa cha maarifa, chemchemi ya tafakari na sauti ya kweli inayogusa maisha yako ya ndani kwa kina. Hapa ndipo utapokuja kujifunza, kufikiri na kukua kimawazo. Kama wewe ni mtu unayethamini sana mafanikio, mahusiano yenye msingi imara na maisha yenye mwelekeo, basi uko mahali sahihi kabisa. Katika dunia ya leo ambapo mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu ya maamuzi ya haraka, kutokujua watu kiundani na kufuata hisia kuliko akili. Sisi hapa Deep Zone Media tumeamua kuvunja ukimya leo. Tunakwenda kuzungumzia maswali 12 ya msingi ya lazima kabisa kumuuliza mwanamke kabla hujaamua kumpa nafasi moyoni mwako. Maswali haya siyo ya kawaida kabisa, ni maswali ambayo yatafafanua tabia, maono, historia na misingi ya mwanamke. Na kwa kufanya hivyo, utajilinda dhidi ya maumivu yasiyo ya lazima na kujijengea uhusiano wa kudumu, wa amani na wenye malengo. Kama unavyofahamu, hapa chaneli yetu ya Deep Zone Media hatutoi maudhui mepesi ya kurusha macho tu. Tunakupa maudhui yenye mizizi, yenye kina na uwezo wa kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo, kabla hatujaanza, hakikisha umelike video hii, umesubscribe kwenye channel yetu na umebonyeza kitufe cha kengele ili notification ziweze kukujia kwa haraka zaidi, usikose vipindi vingine vya kipekee kama hiki. Na bila kusahau, shiriki video hii na ndugu, rafiki au mtu yoyote anayependa kujifunza kuhusu maisha na mahusiano. Yafuatayo ni maswali 12 ambayo mwanaume anatakiwa kumuuliza mwanamke wake kabla ya kuingia katika mahusiano. Swali namba 1. Je, unatafuta nini kwa mwanaume na kwenye mahusiano kiujumla? Hili ni swali rahisi kwa kuonekana, lakini lina nguvu ya ajabu ndani yake. Mwanamke anapouliza swali hili, anafunguka juu ya matarajio yake, ndoto zake, majeraha aliyoyapitia na vile vile anachoamini kuhusu mapenzi. Mwingine atasema natafuta mtu atakayenifanya nijisikie salama, na mwingine atasema natafuta mtu mwenye maelewano. Hii yote ni lugha ya ndani inayofichua hali yake ya kiakili na kihisia. Kwenye jibu lake utaweza kuona kama ana njaa ya kihisia au ana tamaa ya mali au ndoto ya uhalisia wa uhusiano wa kudumu. Kuna wanawake wanaotafuta mapenzi ya kweli, lakini pia wapo wanaotafuta msaada wa muda au hata kisasi cha kihisia kutokana na machungu ya mahusiano yaliyopita. Jibu lake linaweza kuwa kioo cha namna anavyojiona, kama ni mtu wa kujitegemea au anahitaji sana mtu ili athibitishe thamani yake. Kwa mfano, mwanamke anaposema sitaki drama kwenye mahusiano, japo inaonekana ya kawaida, unaweza kuhoji, je, amekimbia au amekuwa sehemu ya hiyo drama? Hii ndiyo faida ya kuuliza swali hili kwa umakini na kuangalia zaidi jibu la ndani. Kwa hiyo, kabla hujampa moyo wako, tafakari sana kwenye jibu atakalotoa. Usisikilize maneno tu, sikiliza tune, hisia na muktadha. Usione haya kumuuliza tena. Unaposema unatafuta mtu mwenye maelewano, kwa mfano, una maana gani hasa? Jinsi atakavyojieleza itakuonyesha ukomavu wake wa kihisia na namna anavyoelewa mahusiano. Hapo ndipo utajua kama anachokitoa kinalingana na anachokitafuta. Swali namba 2. Je, ulishawahi kuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu na ilikuwaje yakavunjika? Hili ni swali la ndani sana, linagusa historia ya mtu, sehemu ambayo watu wengi hawapendi kuigusia kwa undani zaidi. Mwanamke anapozungumzia uhusiano wake wa zamani, maneno yake yanaonyesha zaidi kilichotokea, yanaonyesha ikiwa alijifunza au la, kama anaendelea kubeba majeraha au ameshayaponya, na kama yeye mwenyewe alikuwa sehemu ya kuvunja au aliumizwa tu. Mwanamke mzima kihisia atajibu kwa busara bila kumtupia lawama mtu mwingine pekee.
Atakubali mchango wake katika kilichotokea. Katika saikolojia ya mahusiano, mtu ambaye hajapona kihisia ni hatari kuwa naye kwenye mahusiano mapya. Anaweza kuwa na hasira za ndani, hofu zisizotibiwa au matarajio yasiyo halisi. Kama alikimbia matatizo badala ya kuyashughulikia, ujue atafanya hivyo tena na kwako pia atayafanya. Na kama alikaa kwenye uhusiano mbaya kwa muda mrefu bila kuchukua hatua, jiulize ni kwa nini? Ana hofu ya upweke? Anakosa nguvu ya kusimama peke yake? Swali hili linakusaidia kujua kama ni mtu wa kupambana, kutengeneza mambo au ni mtu wa kukimbia kila panapo changamoto. Mfano, ukimuuliza na akasema, nilikaa kwenye mahusiano miaka 4, lakini nilivunjika moyo sana, niligundua nateseka kimya kimya na nikashindwa kuendelea. Hapo unapaswa kuuliza zaidi, ulishindwa kwa sababu gani hasa? Uliwahi kujaribu kuzungumza naye? Ulijua mapema kuwa hali ni mbaya? Majibu haya yakikosa kina, basi ujue kuna machungu au kutokukomaa kihisia. Mtu anayejitambua anaweza kueleza kwa uwazi na kwa heshima, hata kama aliumizwa sana. Swali namba 3. Je, unashughulika na nini kwa sasa? Swali hili linamgusa kwenye eneo la maisha yake ya kila siku. Ni kipimo cha mwelekeo wake wa kimaisha. Je, ni mtu anayesimama mwenyewe na kujituma au mtu anayeishi kwa mategemeo? Yaani nikimaanisha ya kwamba ni mtu tegemezi. Mwanamke anayejielewa huwa anajua nafasi yake kwenye dunia, anajua ni wapi yupo, anatoka wapi na anakotaka kwenda ni anataka kwenda wapi. Atakwambia kwa ujasiri, nafanya kazi serikalini, lakini pia nasoma jioni kuongeza elimu yangu. Huo ni mfano wa mtu mwenye dira na anayeinua thamani yake. Swali hili linaweza kuonyesha kama yupo kwenye kipindi kigumu, pengine hana ajira lakini ana mpango, au yupo kwenye kipindi cha mpito. Jibu lake linakusaidia kuamua kama uko tayari kumsaidia au kama anatafuta mtu wa kumtoa kwenye hali hiyo. Kuna tofauti kati ya mtu anayepambana na mtu anayekimbia matatizo yake. Mtu anayepambana anaweza asiwe na kitu leo, lakini ana dira ya mafanikio ya baadaye. Mtu anayekimbia matatizo, hata umpatie nini, hatabadilika. Kwa hiyo, sikiliza si tu kazi yake, bali pia falsafa yake ya maisha. Anaongea kwa matumaini au anaongea kwa lawama? Anapenda kujifunza au anapenda kulalamika? Jibu lake linaweza kuonyesha ikiwa mnapatana kiutu, kimaono na hata katika mtindo wa maisha. Na ukiona jibu lake ni mimi sina kazi kwa sasa, nipo nipo tu, usihukumu moja kwa moja, lakini uliza zaidi, unapanga kufanya nini? Maono yako au maono yake ndiyo msingi wa kila kitu, na majibu ambayo atakupatia yatakusababisha wewe kuelewa zaidi misimamo yake. Swali namba 4. Maisha yako baada ya miaka 5 unayaona yakiwa wapi? Hili ni swali la ndoto, dira na ramani ya maisha. Mwanamke asiye na ndoto ni kama gari lisilo na mafuta wala ramani, linaweza kusogea lakini halina mwelekeo. Mwanamke mwenye ndoto hutamani kuwa mahali fulani, amefikia hatua fulani, amejijenga kifikra, kifedha na kihisia, na jibu lake linaweza kuwa dira ya familia mkiamua kuwa pamoja. Ukimuuliza swali hili na jibu lake likawa la kisiasa au la kuogopa kusema ukweli, kama vile sijui kabisa, ngoja tuone siku zitatupeleka wapi. Hiyo ni ishara kuwa hana dira yoyote na huenda akakupa presha baadaye. Lakini mwanamke akisema nataka kuwa mama mwenye familia imara na natamani kuwa mjasiriamali mwenye biashara ya saluni na vipodozi na bado nataka kujiendeleza kielimu, ujue huyu anajua anachokitaka na ndoto hiyo ikilingana na ya kwako, huyo ni mtu wa kufikiria kuendelea naye.
Kama huna ndoto, utakuwa mzigo kwa mwenzi wako. Kama mwenzi wako hana ndoto, utakuwa ukimvuta badala ya kushirikiana kusukuma gurudumu la maisha. Maono haya hayawezi kuwa sawa kila mara, lakini lazima yaweze kuendana au kufanana kwa kiasi. Hivyo, jibu la swali hili litakusaidia kujua kama uko na mtu wa kujenga au mtu wa kutegemea. Swali namba 5. Unavyojiona wewe ni mtu wa aina gani kwenye mahusiano? Narudia. Je, unajiona wewe ni mtu wa aina gani kwenye mahusiano? Swali hili linafungua milango ya kujitambua. Mwanamke anapouliza swali hili, analazimika kutazama ndani yake mwenyewe, si kwa mazoea bali kwa uhalisia. Anajiona ni wa kujitoa kupita kiasi au wa kujilinda. Ni mrahisi kuelewana naye au ni mgumu kuelewana naye? Hili ni swali la kawaida, bali ni njia ya kujua kama ana self awareness, uwezo wa kuelewa hisia, tabia na athari zake kwa wengine. Mwanamke anayejua kasoro na nguvu zake mwenyewe anajua namna ya kudhibiti migogoro, kuwasiliana vyema na kujifunza kutoka kwenye makosa. Mara nyingi watu hujieleza kwa picha nzuri, lakini mwanamke mkweli na mkomavu ataweza kusema, mimi huwa najitoa sana, lakini nimekuwa nikijifunza kuweka mipaka. Hilo ni jibu la mtu anayejitambua na ambaye yuko kwenye safari ya ukuaji. Ukimwona mtu anaelekeza lawama kwa wapenzi wa zamani kila mara bila kukiri sehemu yake, huyo bado hajakuwa. Anapoelezea tabia zake kwenye mahusiano, tafuta viashiria vya ukomavu kama vile kuelewa tofauti za kihisia, kuzungumza kwa uwazi na kujiweka sawa katika changamoto. Swali hili pia linakusaidia kutambua kama mtakuwa na maelewano. Kama yeye ni mtu wa hisia kali, je, unaweza kuhimili? Kama ni mtu wa utulivu wa hali ya juu, je, atakuelewa? Hakuna jibu baya hapa, ila ni suala la compatibility. Mnapojuana tabia zenu mapema, inakuwa rahisi kupendana kwa ukweli, si kwa matarajio yasiyo halisi. Hili swali linaweza kuamua uhusiano uanze kwa msingi wa kujielewa, si kwa nadharia ya maigizo. Swali namba 6. Je, mambo gani hayaeleweki kwako au hayakubaliki kabisa kwenye mahusiano? Kila mtu ana mipaka ya kihisia, kimwili na hata kiimani. Na hili swali linagusa kwenye boundaries, mojawapo ya msingi mikuu ya mahusiano yenye afya. Mwanamke mwenye maadili na maono anaweza kusema wazi, siwezi kuvumilia mtu mlevi au mwenye matusi au sikubaliani na mtu anayeshindwa kuwasiliana kwa uwazi. Jibu lake linaweka wazi misingi ya thamani yake. Hili ni muhimu maana linakusaidia kujua mapema kama kuna mgongano wa maadili. Wengine wanaweza kusema, sikubali kudanganywa hata mara moja, au siwezi kuvumilia mtu asiyejituma. Sasa kama wewe ni mtu unayepitia changamoto za kifedha au umekuwa ukipambana suala la uaminifu katika maisha yako ya zamani, unaweza kuona hapo kuwa huendani naye. Vitu kama hivi visipozungumzwa mapema hugeuka kuwa mabomu kimya kimya. Baadaye mwanamke akisema sipendi mwanaume anayeniuliza kila saa niko wapi, basi ujue kuna hisia za kutothaminiwa au uzoefu mbaya wa kudhibitiwa. Hili swali pia linamfundisha mwanamke kuwa ana haki ya kusema hapana kwa mambo yasiyompendeza. Katika mahusiano ya kweli, kujua ni nini huwezi kuvumilia ni njia ya kujiheshimu pia. Na kama misingi yako na yake haitofautiani sana, hapo ndipo msingi wa mahusiano ya kweli hujengwa. Ila kama kila mnapozungumza mnaona mnagongana kwenye mambo ya msingi, hiyo ni ishara ya kujizuia kabla ya kuingia kwenye uhusiano wa mateso. Swali namba 7.